Kwa sala. Waheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, ndugu zangu mapadri, masista, Mheshimiwa Rais mstaafu, mzee wetu Mzee Mkapa, ndugu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa maaskofu, kwanza najiuliza nizungumze neno gani, lakini ningependa tu nitoe pole sana kwa kanisa kwa kuondokewa na Baba Askofu Erasto Chengula, askofu wa jimbo la Mbeya. Baba Askofu Chengula amemaliza kazi yake, lakini ni ukweli kwamba amemaliza kazi yake salama. Ninakumbuka miaka 21 iliyopita wakati akipewa uaskofu, na nafikiri walipewa siku moja na Baba Askofu wa jimbo langu Wemgisi, ingawaje Baba Askofu Wemgisi hajafikisha miaka 77, lakini Baba Askofu Chengula ameitangaza Injili kweli kweli. Amekuwa mkweli wa kuhubiri Injili kwa ukweli. Hakusita kuzungumza ukweli. Na hivi karibuni, nafikiri katika mwezi huu, alizungumza kuhusu kupinga hadharani ushoga. Ni watu wachache sana viongozi ambao wanaweza kujitoa hadharani na kuzungumza ukweli ulioko kwenye Biblia Takatifu. Tuendelee kumwombea Baba Askofu, lakini kazi yake ya kuitangaza Injili kwa ukweli ameitimiza salama. Sisi wote tumezaliwa na sisi wote tutaondoka. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwape pole sana kanisa, niwape pole sana wananchi wa jimbo lake la Mbeya, niwape pole sana Wakristo wote, na tumuombe Mwenyezi Mungu akaipumzishe roho ya marehemu Askofu Erasto Chengula mahali pema peponi. Yeye ametangulia na sisi sote tunakuja. Asanteni sana Waheshimiwa maaskofu, poleni sana. Naomba mfikishe pole zangu na za serikali yangu kwa wananchi wote wa Mbeya aliowaongoza kwa imani kubwa na kwa upendo mkubwa katika kuitangaza Injili ya Kristo Bwana wetu. Mwanga wa milele.